Oi, bwana naweza Osta Babu Suji, mtu mbaya, askari mmoja kutoka Bongo Trendy. Sina tatizo na mtu. So kama najificha hivi afu namvutia muda yani. Bwana nakusiendelee pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Na leo hapa tupo na Ankoli mzee, Ankoli Wyse.
Wa alaikum salam, khairi.
Heli kaka.
Kama kawaida.
Chungu cha ngapi leo?
Leo cha pili ndugu yangu.
Kabisa. Baba somo inapanda.
Kijioni kijioni ndo kinaingia ingia hichi muda sio mrefu futuru.
Baba umeoa?
Sijaoa ndugu yangu.
Unasubiri nini sasa?
Bado bado ndugu yangu, maandalizi si unajua?
Vile unaishi naye.
Naishi mwenyewe.
Wewe na sui?
Naishi mwenyewe ndugu yangu.
Eh?
Naishi mwenyewe.
Upo single?
Kabisa kabisa single, yani single tena single rasmi ni ile. Unajua ile single rasmi ni ile? Bwana, niko single.
Bwana vipi mzee? Hatukuoni mzee kwenye music mzee. Hatuoni ngoma mpya ungetupisha vipi?
Ilikuwa ni maandalizi. Unajua hapa katikati nilikuwa, kwa sababu unajua siku hizi mambo nataka videos, nataka nini, nataka nini. Kwa hapa katikati nilikuwa nafanya naandaa stock. Nilikuwa na rekodi sana, unajua. Nilikuwa sana Free Nation pale kwa Bwana Kimambo, kuna producers wanajua. Kwa hiyo nilikuwa tight naandaa ngoma. Nimeandaa ngoma za kutosha, nimeandaa mzigo wa kutosha. Ila kuna wimbo umetoka nahisi una kama wiki mbili unaitwa Harusi, wiki mbili wiki tatu unaitwa Harusi wa Mkenya yule amenishirikisha, anaitwa Jovio. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri naye wimbo wake upate nafasi kidogo, then nije na mimi nianze kuachia mabala yangu.
Bwana tutegemee tutapata kichupa kikali.
Kama kawaida ndugu yangu.
Kabisa anko.
Kabisa kabisa.
Kabisa. Baba Luludiva.
Mzee. Hata Baba Luludiva vipi tena? Ujamaa bwana huyu. Baba Luludiva tena mzee.
Dada yangu anateseka sana hata kwenye status zake. Da. Hivyo ulimpa nini?
Hamna. Nani?
Lulu.
Lulu rafiki yangu sana mzee.
Eh?
Lulu mshikaji, Lulu ndugu yangu.
Eh?
Lulu rafiki yangu sana yani. Lulu rafiki yangu sana. Tunashirikiana kwenye mambo tofauti tofauti, tunasaidiana kwenye sessions studio. Tunasaidiana kwa mfano mimi nishakwamaga video, issue fulani ya video nilikuwa nimekwama sijui nguo, sijui location. Lulu mimi akaja aka clear. Umeona, nikiwa na shida labda nataka ni shoot, labda kuna vixen wangu hana kitu fulani, Lulu anacho, naweza nikamuomba. Lulu mimi ananisaidia vitu vingi, yani mshikaji ambaye ananisaidia vitu vingi. Mpaka siku nyingine unajua sio kila siku nyingine unaweza kuamka huna hata 100 nini. Lulu anaweza kukupitishia msosi. Mtu fulani ana roho safi sana.
Rafiki huyo.
Rafiki poa sana. Ndio maana umeona hata naweza nampost sometimes kwenye status zangu, au naweza kaona kwenye status yake, au naweza nikaona nikapost kitu chake au akapost kitu changu.
Mnapendana
Kwa nini tusipendane ndugu yangu? Tunapendana.
kabisa.
Tunapendana. Nampenda sana.
Sema anko upo vizuri.
Nampenda sana yule mtu kwa sababu mtu poa sana.
Unaona?
Nampenda sana kwa sababu ni mtu poa sana.
Sema unapenda wako kutoka moyoni.
Sikutoka moyoni kama mtu poa, kwa nini nisitoke moyoni? Ni mtu poa sana Lulu.
Eh? Mara mwisho kukutana kuongea naye lini?
Sidhani mimi mara mwisho kuongea naye Lulu juzi. Juzi. Mara mwisho juzi. Tulichat WhatsApp juzi mara mwisho. Juzi tulikuwa tunaongelea, sikumbuki tunaongelea, lakini juzi mara mwisho nadhani.
Bwana, kwa nini Ben Pol mzee kama kakuacha fulani yani wewe nenda afu mimi nifanye mambo yangu? Wakati kipindi kile ulikuwa tunaona mpo pamoja na alikutoa paka Dodoma yule ankoli eh? Vipi mzee afu kakuacha afu wewe pambana na mwenyewe?
Ben Pol, Ben Pize, Ben mwanangu pia familia, Ben ndugu yangu. Yaani Ben ni mtu fulani ambaye mimi ni mama yake Ben haiwezi kapita wiki sijawasiliana naye. Au Ben mama yangu mimi haiwezi kapita wiki sijawasiliana naye. Babake Ben haiwezi kapita wiki sijawasiliana naye. Kwa hiyo tulishakuwa familia, tumebond leo vipi bwana, lakini tunakuwa sometimes, unajua? Kwa muda mwingine tunakuwa, yani huwezi ukawa chini ya kivuli cha mtu siku zote na nini. Yeye mambo yamekuwa mengi, majukumu yamekuwa mengi, kwa hiyo na mimi siwezi nikawa namsikilizia yeye mpaka bro arudi, kasafiri labda kasafiri muda fulani, muda mrefu au hayupo. Na mimi mambo yangu inabidi yaendelee, si unajua? Kwa hiyo mimi nafanya mambo yangu sasa hivi, tumekuwa tukae pamoja, lakini still Ben simu yangu kila siku lazima tuwasiliane na Ben, kila siku lazima niwasiliane naye. Na tatizo langu nimekwama, ni mmoja watu ambao nawakimbilia haraka sana na natatua, au yeye ana issue au ana tatizo au anataka nishirikiane naye kitu cha studio kwenye session, labda kuandika kufanyeje, nafanya hivyo, au mimi na wimbo wangu nataka mawazo yake, anafanya hivyo. Kwa hiyo tu bado tunawasiliana. Bado tunawasiliana. Isipokuwa tu watu tu kwa sababu hatuoni pamoja, hatujafanya wimbo pamoja muda mrefu, lakini tuko poa, tunawasiliana na ananisaidia vile vile na mimi namsaidia vile vile panapohitajika msaada wangu. Kwa hiyo tuko sawa tu.
Sema ile ngoma ulimficha mule.
Mimi si balaa.
Eh?
Mimi hatari mzee.
Hivi aliandika yeye au uliandika wewe?
Ile tulishia mawazo. Ilikuwa watu wengi, mimi, yeye, kuna mtu anaitwa Kinye. Bado kidogo naongelea, si ndio? Au naongelea ngoma gani?
Eh, bado kidogo.
Tulishia mawazo. Tulikuwa studio tulishia mawazo. Mimi nilienda nikatia melody. Wimbo ulikuwa ushafanywa, mimi nikaenda nikafanya melody yangu ile. Yeah, ilikuwa hivyo.
Bwana wewe.
Bwana.
Bwana usione kama vile juu. Eh bwana umeimba anko.
Ni hatari mzee.
Ah, wewe hatari. Wewe ndio maana wakina Ebitoke wanachanganyikiwa do. Miposti yote ile.
Ebitoke lazima ni post kwa sababu Ebitoke ni mshikaji wangu ambaye tumetoka naye mbali. Yaani Ebitoke tangu grass, tangu mimi sio mtu yoyote, tangu yeye sio mtu yoyote. Tumeanza muda mrefu.
Ebitoke maneno yenu matamu pale.
Amna aliposti birthday ilikuwa ile bwana, happy birthday Wyse rafiki yangu, picha yetu tunayoipenda. Nadhani aliandika hivyo. Na mimi nikaja nikamwandikia nashukuru sana hivi na my nini sikumbuki.
Na wewe mai
Naandika my favorite.
manake
Mtu yani mtu poa, favorite ni mtu poa, yani mtu ambaye unamkubali.
kabisa.
Favorite ni mtu ambaye unamkubali.
No.
Kwa hiyo Ebitoke ni mmoja wa watu ambao nawakubali. Ebitoke, shout out to you my girl. Nakukubali sana. Wewe unajua au vipi?
Bwana wewe dao umekuja mwaka gani?
Da sikumbuki. Da mimi siku nyingi mtoto wa Mbagala wewe mzee. Mbagala hiyo ukiacha Dodoma ile, mimi Mbagala nishakaa sana hizo. Nimesomaga mimi shule ya msingi Mbagala darasa la 4 mpaka Beni alinitoa Dodoma kwa sababu wakati Beni ananicheki Dodoma nilikuwa nishakaa sana Dodoma, familia ipo Dodoma, bi mkubwa kwa Dodoma, shule ilikuwa Dodoma, umeona na muziki wangu nilikuwa nafanya Dodoma.
Ben Pol alikutoaje mzee Dodoma?
Ndio maana imekuwa hivyo.
Ebitoke kaja juzi hapa Dar es Salaam. Sio kuniambia Ebitoke mshikaji wako kutoka kitambo wangu.
Si mshikaji wangu tangu kaja kuhaso. Ebitoke mshikaji wangu tangu amekuja kuhaso.
Sasa kipindi kile upo Dodoma?
Sio niko Dodoma, mimi si nimekuja bado kidogo imetoka Ebitoke yuko hapa. Da.
Bado kidogo Ebitoke ashakuwa star.
Sio sana.
Ashakuwa star anko.
Sio hivyo.
Oh anko.
Sio kama sasa hivi.
Hivi mlikuwa mnalishana nini pale?
Na nani?
Ni Ebitoke ile.
Ebitoke bado kwa analishana lini? Hiyo ipi huwa?
Nimependa ile picha.
Jamaa. Ile picha tulikuwa tuna shoot, ilikuwa location. Ilikuwa dafu lile, si ndio?
Mimi hata sikumbuki.
Dafu lile tumeweka mrija tukawa tunakula.
Mnafyonza wote.
Si kawaida tu mzee.
Sasa mwanangu wewe kama jina lako.
Kawaida mwanangu kufyonza. Mimi wise, hekima nyingi sana.
Mtu wa chini chini.
Hamna hata sio mtu wa chini chini.
Unawala lakini
Swali mwanangu. Wewe utakunitangulia somo ujue huyu jamaa.
kabisa da.
Huyu jamaa atakunitagulia somo ujue. Niambie mwanangu.
Anko.
Niambie mzee. Lete habari.
Mzee tutegemee nini tena mapinduzi makubwa? Ngoma na Ben Pol wapi?
Beni ngoma tutafanya tu. Beni tutafanya kwa sababu zipo ngoma, sio kama tutafanya, zipo ngoma ambazo zipo tusharekodi zamani na Beni, lakini bado unaendelea kuwasiliana. Tutafanya tu, ikitokea ngoma tutafanya, watu wataona.
Kabisa.
Sisi familia.
Bwana Ben Pol nasikia bwana wewe alikubalasa bwana baada ya kuondoka kwenda Kenya, wewe ukazingua, ukawa unafanya hiyo nyumba kama guest. Babu unakaa gorofani unajiona kama wewe ndio umemaliza mzee dunia. Ben Pol kurudi kaona da mwana anazingua majirani bwana, huyu mtoto kazingua. Mwisho siku bwana wewe ondoka fanya maisha yako. Dakika mwisho una pa kukaa. Anko, da.
Hizo story tu mwanangu. Wewe umenikuta home hapa. Sina pa kukaa vipi wakati umekuja umenikuta home hapa, nimekukaribisha au vipi? Wewe umenikuta home hapa. Kwa sina pa kukaa vipi? Hizo story tu.
Nasikia unatanga tanga leo kwa Luludiva. Kesho kwa nani? Kesho kwa nani? Sasa upo kwa nani? Mwanamke gani?
Niko home mwenyewe tu mwanangu. Usema hizo story tu. Kwa sababu pale tulikuwa tunakaa pale tulihama. Kwa hiyo kwenye kuhama mtu anaona ukai tena pale, anatengeneza story zake. Mwingine anasema kwa nini jamaa kahama, au kakuona siku mtu umelala studio na session nafikiri ndio wewe unapakukaa unakaa studio, au kakuona unaenda kununua kitu dukani kwa sababu hapa Kijitonyama unajua watu wengi. Kakuona umeenda kununua kitu Kijitonyama umetokea mtaa huu, yeye kishazoea unatokea kule, anajua mshikaji tena vipi sasa hivi anatanga tanga. Kakuona labda umetoka kwa mwanao. Kwa hiyo sio vile, unajua eh.
Sema shemela sasa hivi jiwe.
Shemela gani yule?
Yule unaokaa naye mtoto mrefu hivi.
Mimi nakaa mwenyewe.
Ile shape namba 9 namba 8 ile.
Mwanangu ananifurahisha sana. Mimi nakaa mwenyewe babu. Mbona kunibalia riski? Watu wanaangalia hapa. Wewe niko single jamani. Watu wanaangalia hapa, unataka kunifungia milango babu.
Kitu gani ukipende kwa mwanamke wako?
Kitu gani sikipendi kwa mwanamke wangu? Sasa mwanamke gani?
Kitu gani ukipende kwa mwanamke wako? Yaani hata kuongea, yani kuna kitu ambacho hata mimi kuna mwanamke wangu aweza kwa kitu sikipendi. Afu anazingua.
Wewe ukipendi kitu gani kwa mwanamke wako?
Mimi nipo single bado.
Nilikuwa nakusikia unaongea naye unaomba msamaha. Wewe jamaa alikuwa anaomba msamaha hapa. Mwamba tumefika tu hapa anapiga simu anaomba msamaha. Baby, hamna mimi nakupenda bwana. Nikasema da ndugu yangu kweli kakamatika. Bwana mimi niko single, mimi siwezi mambo hayo rafiki yangu.
Basi shemeji ataiona hii.
Siwezi.
Sijui kutetea.
Asa hata akiona sasa kama yeye yupo kama yupo mimi mwanangu ni washaniacha mwanangu. Mimi naachwaga kila siku. Watu wanalalamika naimba ngoma za kuachwa tu. Yananikuta hayo jamani, mimi naachwa, mimi mtu wa vishingo tu, sina matatizo gani
Bwana unatuambia nini mashabiki wako, tutegemee kitu gani kikubwa kutoka kwako?
Bwana nyinyi pita YouTube tu pale, subscribe kwenye channel, YouTube channel yangu au bwana. Kuanzia wiki ijayo mawe yanakuja, kuanzia wiki ijayo. Nitakuwa kila mwezi naachia mzigo mmoja, kila mwezi naachia mzigo mmoja. Lakini nitakuwa naweka na shows zangu pale, nitakuwa naweka na live sessions zangu za studio, nitakuwa naweka na matukio yangu yote pale. Kwa hiyo watu wa subscribe pale.
Kabisa, kitu gani ukipende kwa msanii ambaye ukimwandikia ngoma alafu hana shukrani kitu chochote anakupotezea?
Bwana kuna msanii anaweza kaja Msanii mmoja nilifanya naye makubaliano fulani, nilimsaidia wimbo wake, alinipigia simu, Wyse njoo, nikaenda nikamwandikia wimbo. Nikamwambia basi sikiliza, sasa nimekuandikia wimbo uwe fresh kabisa, hujani bila hata mia, basi na mimi utanifanyia kitu fulani. Lakini akaingia mitini, bidada mmoja hivi.
Nani huyo?
Akaingia mitini. Umeona bwana? Bwana yeye, inakuwaje? Kimya, ajibu text. Inakuwaje? Kimya. Wewe mshikaji vipi? Kimya. Afu mwanangu tu yani wa kitambo kabla hata tupo kwenye muziki zamani, unajua abadilike mshikaji.
Mwanamke mwanaume?
Mwanamke.
Mshikaji wako sana.
Mshikaji wangu sana
Sema na wewe washikaji zako wote wa kitambo. Du! Sikuelewi.
abadilike sana mwanangu.
Yeah.
Nimemwandikia kazi yake fresh bana, Wyse mimi nitakufanyia kitu fulani afu akaingia.
Kakunja.
Najua atakuja tu atapiga tena simu siku nyingine.
Bwana juzi juzi bwana tulikuona bwana.
Wapi tena?
Do! Kwanza hongera.
Nini tena ndugu yangu? Hongera za nini tena? Hongera za nini?
Tumekutana na mtoto mmoja kama twiga. Afu anko upo kwa mbali.
Wapi?
Afu kaona elekea kama kwenye chips hivi, mara mkakumbatiana bwana. Da! Anko.
Mtoto kama twiga, twiga unakubaliana na twiga. Mtoto kama twiga au mtoto?
Yaani urefu wake ni kama twiga, ni huyo twiga jinsi alivyo. Mtoto afu kasema mrefu hivi. Kama Mnyarwanda fulani.
Alikuwa ni mimi huyo? Ah, sina uhakika mzee.
Eh?
Itakuwa sio mimi.
So wewe yule.
Mfananisha. Hey, clip tena.
Bwana tuna clip yako hapa.
Eh, bwana clip gani? Hebu nione clip hiyo.
Eh?
Hebu nione clip. Inawezekana mshikaji, inawezekana mtu nimekutana naye.
Bwana, naomba unionyeshe, naomba kwanza.
Kwa sababu ujue mtaa huu au inawezekana video vixen. Juzi mimi nitoka kufanya photo shoot. Kuna siku nilikuwa na shoot hapo nyuma tu. Kwa hiyo sio unaongelea video.
Umekataa eh? Naomba bwana.
Nikiona nitajua naifafanua vipi.
Unaikataa eh? Bwana huyu sikiwa wewe. Yule pale unaongea na simu yule. Unamjua yule? Mama yule pale. Nani yule?
Eh, bwana, hili ni rafiki yangu.
Eh, yule pale.
Huyo rafiki yangu huyo.
Nani yule?
Rafiki yangu huyo.
Ulikataa so wewe yule?
Au rafiki yangu.
Umefanana naye? Anaitwa Osta Bravo Sunchi Mtumbaya, askari mmoja toka Bongo Trendy. Bwana mimi kama nimeishia hapa hivi na kusiendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Bongo Trendy TV, pia kutufollow kwenye akaunti zetu za Instagram Bongo Trendy, pia endelea kutufollow kila mahali. Pia usisahau kunifollow mimi Osta Bravo Sunchi Mtumbaya kwenye Instagram, afu mimi sina tatizo na nadondoka na comment yako pia, nadondoka pia ukinifuata hata DM, sina tatizo mzee, najibu.